Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana atavuna kwa wakati wake. Jambo la kwanza, unaona Biblia inasema kwa kuwa chochote apandacho mtu. Watu wanaopanda wanaitwaje? Wakulima. Aha. Kwa hiyo Biblia inasema chochote apandacho mtu. Kwa hiyo kwenye hilo andiko tunaona kila mtu ni mkulima. Haijalishi profession yako ni nini, haijalishi umesomea kitu gani, haijalishi unafanya kazi gani, lakini kulingana na maandiko kila mwanadamu anayeitwa mtu huwa anapanda. Mwanadamu yeyote ambaye ni mtu ni mkulima na huwa anapanda, iwe anajua au hajui. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze, Biblia inasema chochote apandacho mtu, manake chochote kinaweza kuwa mbegu. Kumbe mbegu sio mahindi tu, mbegu sio maharage tu. Chochote apandacho mtu, chochote inaweza kuwa maombi, chochote inaweza kuwa sadaka, chochote inaweza kuwa kutendea watu mema, chochote inaweza kuwa kusalimia watu vizuri, chochote inaweza kuwa kusaidia maskini, chochote inaweza kuwa kufanya usafi kanisani, chochote inaweza kuwa kutoa zaka, chochote inaweza kuwa kutoa limbuko, chochote. Kwa hiyo kama kila mtu ni mkulima, manake kila unachofanya ni chochote. Na kwa sababu kila unachofanya ni chochote, Biblia inasema hicho chochote ni mbegu. Unapokifanya unapanda. Na Biblia inasema chochote apandacho mtu atavuna. Ikiwa ni kusaidia watu, ama ni kufanya kazi kwa bidii, ama ni kuomba, ama ni kufunga, ili mradi kinaangukia kwenye kundi la chochote, hiyo ni mbegu unapanda. Jambo la tatu ambalo tunaliona kwenye andiko hili, anasema hivi: apandaye katika mwili atavuna, apandaye katika roho atavuna. Sasa nikuulize swali, mbegu za mahindi huwa tunapanda kwenye nini? Kwenye udongo. Mbegu za maharage huwa tunapanda kwenye nini? Sasa kama Biblia inasema apandaye katika mwili, manake mwili ni aina ya udongo. Kama Biblia inasema apandaye katika mwili, manake mwili ni aina ya udongo ambayo mtu anaweza kupanda kitu. Alafu Biblia inasema tena apandaye katika, manake kama mtu anaweza kupanda kwenye roho, manake roho ni aina ya udongo. Sasa wale tuliosoma agriculture tumesoma hivi, kuna aina za udongo. Kuna clay soil, sand soil, halafu kuna udongo ambao ukipanda mazao yanaota, halafu kuna udongo ambao hakuna kinacho. Lakini hizi aina mbili za udongo zinazotajwa hapa, mwili na roho, ni aina za udongo ambazo mbegu inayoitwa chochote ikipandwa inaota. Kwa hiyo chochote unachopanda kwenye udongo unaitwa mwili, uwe na uhakika utavuna. Chochote unachopanda kwenye udongo unaitwa roho, uwe na uhakika utavuna. Kwa sababu hizo ni aina mbili za udongo ambazo nimeziona kwamba chochote kinachopandwa lazima uvune. Biblia inasema ukipanda katika mwili utavuna uharibifu. Kupanda kwenye mwili ni namna gani? Kupanda kwenye mwili ni kuuendekeza mwili na tamaa zake, ni kufanya yale mambo ambayo mwili wako unataka ufanye. Lakini ukiisikiliza roho na ukapanda mbegu zako katika roho, kufunga ni kupanda katika roho, maombi ni kupanda katika roho, kuwa mtu wa neno ni kupanda katika roho, kuwa mtu wa ibada ni kupanda katika roho. Kwa hiyo unapochagua kupanda kwenye udongo unaitwa roho, uwe na uhakika, Biblia inasema utakachovuna ni uzima. Uzima kwenye biashara, uzima kwenye ndoa, uzima kwa watoto wako, uzima kwa mume wako. Njia nyingine ya kupanda katika roho ni kwa kutoa. Mwaka huu lazima uwe makini sana. Chochote unachopanda utavuna. Ukiamka asubuhi, amka ukiwa na kumbukumbu ya hili kwamba wewe ni mkulima, na kila unachokifanya kuanzia unapotoka kwenye kitanda chako ni mbegu unapanda. Bwana Yesu asifiwe.